Tumeisha kuchoka. Nishakwambia tumeisha kuchoka wewe mwanamke, tumekuchoka.
Okay, stand by and action.
Cut, cut. Mimi naitwa Dominic Duncan na nimekuwa TACCI hapa kwa wiki ya 5 sasa, tukijifunza namna ya kutengeneza miswada ya filamu, tukijifunza filamu ni nini, tumejifunza pia namna ya kushoot filamu, namna ya kupiga picha, rules of thirds, sheria za utatu, na pia tumejifunza jinsi ya kuedit filamu.
Alafu katika kamera, zile camera movement, camera angles nazo pia zote tumefundishwa. Kwenye mambo ya editing tumefundishwa jinsi ya kutengeneza sequence na muunganiko wa shots ambapo unapata kitu kamili.
Mtoto kaacha chafu, hajakunja nguo. Cheki, yani nguo ziko tafrani tafrani. See. Ona sasa hajakunja, yani huyu kaja kaanua nguo hapa, kaja katupa tu hapa, vibaniwa viko sehemu yake.
Kitu ambacho napenda kufahamu zaidi ni editing, sababu najua kwenye editing kuna starehe nyingi. Sababu unaweza ukaingiza music, unaweza ukakata picha, unaweza ukaicheza na picha jinsi ilivyo. Kwa editing ndio picha nzuri, sababu unaweza ukawa na shots nyingi, shots nzuri, lakini ukikosea kwenye editing filamu yote ikawa mbovu.
Hi, my name is Montana. Before, I used to love writing, but one thing when I came to TACCI and they taught me about script writing, I found that was very good for me. It ignited my passion for writing, and now I write scripts. The teachers have helped me with that.
Sura.
Yes.
Kwa majina naitwa Naomi Salvatore Chua. Kitu nilichokipenda kabisa cha kwanza ni kuandika story, kwa sababu ni asilimia kubwa nilikuwa natamani sana tasnia hii hapa, movie zetu za Tanzania, story zake ziwe na mashiko kama story zetu. Mimi nilikuwa napenda sana kuangalia Bongo Movie, lakini nilikuwa nashindwa kwa sababu kuendelea kuangalia, kwa sababu unaona story zile, utakuta story inaelezewa hazina mtafaruku wowote, hazimsisimui mtu. Kwa hiyo hicho kitu kikanipa hamasa sana zaidi kwamba niende nikajifunze kuandika story ili na mimi sasa niweze kufanya story nzuri ikaweza kumshika mtu au audience yangu akaweza kufurahia au kumsisimua zaidi.
Yangu kwa TACCI kwamba wasiishie hapa. Sisi tumejifundisha, waendelee kuchukua wanafunzi mbalimbali na waendelee kuhamasisha ili ikue, iwe yani iwe ikue zaidi ya hapa. Nilichokipenda zaidi kuedit, kwa sababu nilikuwa sijui, lakini nimejifundisha, najua na napenda zaidi kuedit.
Oh, Aisha. No, nafanya homework mwanangu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Grayson Mwanga. Katika mafunzo yote kitu ambacho nilikipenda na nimekifurahia zaidi ni katika directing, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukutana na watu, kuwa nao katika set, kushika kamera na kufanya ku design, ku compose shots na mambo mengine ya kwenye set. Kwa hiyo nimefurahia sana kudirect sana.
Nenda pumbavu! Mimi ndiye mwanamume anayethamini pombe kuliko mwanamke.
Kwa majina naitwa Innocent Nicholas Songa Marandu.
Katika mafunzo haya yaliyoendeshwa hapa TACCI nimejifunza vitu vingi, ikiwemo kuweza kutengeneza kitu ambacho kilicho bora zaidi. Maana tunatengeneza bora ya vitu, lakini kuna vitu ambavyo tunatengeneza vitu bora zaidi. Kwa mimi nilikuwa nafanya filamu, lakini nilikuwa nafanya filamu ambayo sio bora, lakini hapa nimeweza kupata elimu ambayo inafanya nitengeneze filamu ambayo iko bora zaidi. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru kwanza walimu wote ambao wameweza kutusaidia mwanzo tuanza nao na mpaka kufikia hapa, maana bila wao tusingeweza kufanya jambo lolote lile.
Jambo ambalo taasisi ya TACCI imefanya ni wazo zuri sana, ni jambo zuri sana, sababu wako watu wengi nje kule mitaani ambao wanapenda, hasa ukiangalia kwamba Tanzania sasa hivi inaingia katika kiwanda, katika Tanzania ya viwanda. Kiwanda kimoja ambacho kinaajiri au kinatoa ajira kubwa sana kwa vijana ni hii kiwanda cha uandaaji na utengenezaji wa filamu. Sasa kwa taasisi kama TACCI, jukumu ambalo wameamua kulivaa na kulichukua kuandaa vijana ili waweze kuingia katika hicho kiwanda cha uandaaji wa filamu ni jambo kubwa sana. Serikali isiwafumbie macho au isiwafungie sikio. Kwa hiyo wajaribu taasisi kama hizi wajaribu kuwapa msukumo na uwezo, wawawezeshe waweze kufanya kozi kama hizi.
Matarajio yangu katika siku za usoni ni kuona kwamba hapa kwetu Afrika Mashariki tunaweza kuzalisha vijana ambao ni wakereketo, wanaweza kutengeneza kazi ambazo zinaweza kushindanishwa katika ulimwengu mzima, katika kutoka ngazi ya kitaifa kwenda ngazi ya kimataifa.